Asante sana. Naitwa Afren Somba, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbeya mjini. Leo katika kuadhimisha miaka 44 tangu kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, kama chama na kama jumuiya ya kina mama, leo tunafanya zoezi zima la kuhakikisha kwamba kama mlivyoona hapa tunafanya zoezi zima la uchangiaji wa damu, lakini pia kuna elimu fulani ambayo tunapata hapa kama wakina mama wote pamoja na chama tunapata elimu hapa juu ya zoezi zima la uchangiaji wa damu na mambo mengine ya kiafya. Kwa ratiba hiyo hiyo, maana yake tulianza na jumuiya ya vijana, tukaja jumuiya ya wazazi jana katika swala la kupanda miti. Vijana ilikuwa ni swala la kutembelea miradi kwa maana ya ujenzi wa baadhi ya miradi ambayo tulitembelea, lakini jana tulikuwa katika zoezi la kupanda miti na kufanya usafi kwenye baadhi ya maeneo kupitia jumuiya ya wazazi, na leo tunahitimisha kwa maana ya kijumuiya na jumuiya ya kina mama ambayo wenyewe wamejitolea kwa wingi kabisa kuchangia damu kama mlivyoona, lakini pia na elimu mbalimbali ya kiafya ambayo wataalamu wanaendelea kutoa hapa. Kwa sisi kama chama tumeona ni jambo kubwa sana ambalo linaendelea kufanyika hapa, na sisi tutakuwa kesho kwa maana ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya utekelezaji wa ilani tutafanya kesho tarehe 2, na hatimaye tutahitimisha kilele tarehe 5 tukiwa na mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara. Kwa hiyo tunaendelea hapa na zoezi hili. Sisi kama chama ni jambo jema, kwa sababu hata kwenye ilani, utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kama chama tumeahidi kufanya mambo haya. Tumeahidi kupima afya mara kwa mara, tumeahidi kupima kucheki afya zetu ili watu waendelee kuwa na afya njema kwa ajili ya kuendelea kufanya mambo ya kimaendeleo ya nchi yetu.
Kwa jina naitwa Suma Kasagule Mwaikambo, mwenyekiti wa UWT Mbeya Jiji. Siku ya leo kama wilaya ya Mbeya Jiji tumeamua kufanya kazi ya kuangalia afya za wanawake na watu wote kwa ujumla, kwa sababu kikubwa katika maisha ni afya. Bila afya huwezi kufanya kitu chochote. Na tumefanya hivyo kwa sababu wanawake ndio wanaoweza kufanya shughuli zote. Wanawake ndio wanaohamasisha wakina baba kupima afya zao na watoto. Na ndio maana tumeamua kufanyia hapa kwenye chama chetu kama wanawake kwa ujumla kwa wilaya nzima ya Mbeya Jiji.
Kwa majina naitwa Catherine Chazi Popo, ni mheshimiwa diwani viti maalum Mbeya mjini. Ninayo furaha kubwa kuwa mmoja kati ya wanawake ambao wameshiriki leo kwenye zoezi la upimaji damu katika kukamilisha miaka 44 tangu kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi. Hakika nimejisikia furaha kwa sababu ni mwaka wangu wa kwanza kuwa mheshimiwa diwani na ndio mwaka ambapo tunapata miaka 44 ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa kama mheshimiwa diwani nimefurahi sana. Matarajio yangu ni makubwa. Nimeona wanawake wengi wamejitokeza kuja kupima